Leo ndio leo na ndio siku ambayo itafahamika kama silaha walizonazo Yanga zitakwenda kuweza kuwasaidia kwenye vita ya michezo ya ligi kuu na mashindano mengine ambayo Yanga anakwenda kushiriki. Na maanisha wachezaji waliowepo katika kikosi cha Yanga waliosajiliwa na wale ambao walikuwepo, maanake ni kwamba wameongezewa wengine mikataba. Je, silaha hizo ama wachezaji hao wanakwenda kuweza kutoa msaada kwenye mashindano ambayo Yanga watayashiriki ama vipi? Leo itafahamika kwenye mchezo wa kirafiki ambao wanaocheza kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi dhidi ya Aigle Noir kutokea pale nchini Burundi. Sasa zipo taarifa mbalimbali na mengi ambayo pia yameweza kuweza kufanyika, lakini hapa niko kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kwamba ni kina nani ambao wanaweza kuweza kupewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza kwenye mchezo wa siku ya leo. Ikumbuke ni mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo mchezo mwalimu anaweza kuweza kuamua kufanya chochote kile ama kuweza kupanga kikosi chochote kile, lakini wanayanga na mashabiki watatamani kuweza kuwaona baadhi ya nyota wakiwemo nyota wapya ambao wameweza kuweza kusajiliwa kama watakuwepo kwenye orodha ya kwanza ama kwenye orodha ya mwalimu kwenye mchezo siku ya leo. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe na nikusihi uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi itakuwa ni mpango mzima ukijiunga kwa kusubscribe, kwa sababu ukishajiunga mara moja ama ukishasubscribe mara moja, basi taarifa zote hizi zinakuwa zinakufikia wakati wowote. Yani kila ambapo tutachapisha taarifa mpya basi utafikiwa nayo popote pale ambapo utakuwepo kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Leo ndo siku kuu, kama ni Christmas ama kama ni Idi hivi, basi ndio leo wengi walikuwa wakisubiria sana mashabiki wa Yanga, wanachama na wapenzi wa klabu hiyo kuweza kuiona timu yao ikiweza kufanya mambo ama timu yao ikifanya vitu kwenye dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mengi yameweza kuweza kufanyika, lakini jicho la wengi ni kwenye mchezo tu ama kuweza kushuhudia wachezaji wao walioweza kuweza kusajiliwa na wale ambao wapo katika kikosi ama wamewakuta kikosini. Lakini nikukumbushe kabla kwanza ya yote, kumbuke Yanga walicheza, miongoni mwa michezo ambayo walicheza ni pamoja na mchezo ambao ulipigwa siku ya Ijumaa, na naambiwa kwamba mshambuliaji mpya Michael Sarpong alicheka na nyavu ama alifunga kwenye mchezo huu ambao Yanga waliweza kuweza kucheza mchezo wa kuweza kufanya mazoezi hivi katika chuo cha sheria ambacho ambao ndio uwanja Yanga wamekuwa wakiufanyia mazoezi ama ndio uwanja ambao unatumika kwa Yanga kufanya mazoezi. Kikosi hicho ambacho kwa hivi sasa kinaongozwa na kocha msaidizi Juma Mgunda, licha ya kwamba tayari Yanga wameshakwisha kuweza Juma Mwambusi, kumradhi, na si Juma Mgunda, ni Juma Mwambusi ambaye ndiye anayekiongoza kikosi hicho, licha ya kwamba tayari Yanga wameshakwisha kuweza kumtambulisha kocha mpya, lakini Mwambusi ndiye ambaye anakinoa kikosi hicho na ndiye aliyeweza kuweza kukiongoza kikosi hicho kwenye mchezo huu ambao waliweza kuweza kuucheza. Sasa leo mambo yatakuwaje? Tutazame ama tuangalie kwa jinsi ambavyo inaweza kuwa ama mwalimu ambavyo anaweza kuweza kuanza katika mchezo wa siku hii ya leo. Kikosi ambacho kinaweza kikaanza ama kile kikosi cha kwanza ambacho kinaweza kuanza, anaweza kuanza Metacha Mnata kwa maana ya golini ama kwa maana ya wachezaji ambao wataanza, lakini pia ataanza Kibwana Shomari kama mwalimu ataamua iwe hivyo, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto, Abdallah Shaibu Ninja, Halafu Mukoko Tonombe, Faisali Salum Feitoto, halafu yuko Tuisila Kisinda, Waziri Junior pamoja na Michael Sarpong. Hiyo ni kikosi cha kwanza ama ile timu ya kwanza ambayo mwalimu anaweza kuweza kupanga na kikosi kinaweza kwenda hivyo, ama wachezaji ambao wanaweza kuweza kuanza inaweza kuwa hivyo. Lakini kikosi cha pili ambacho kinaweza kuweza kuongozwa na Faruku Shikalo ama Ramadhani Kabwili watapokezana. Kitakuwa na mabeki kama Paul Godfrey Boxer, lakini pia Adeyum Salehe, Saidi Juma Makap. Kwa upande wa viungo ni Abdullah Azizi Makame, Bui Zawadi Mauya pamoja na Haruna Hakizimana na Fadhil Niyonzima. Alafu kwa upande wa washambuliaji ni Farid Mussa pamoja na Carlos Fernandez Carlinhos ambaye ni mtu watu wanatamani kuweza kumwona kwenye mchezo wa siku ya leo, pamoja na Ditram Nchimbi, lakini pia bila kumsahau Juma Mahadhi. Hicho ni kikosi cha pili ambacho kinaweza kuweza kuanza ama mwalimu anaweza kuweza kufanya mabadiliko ya kikosi kwa sababu ni mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuweza kuamua half time akabadilisha kikosi chote ama wachezaji wote ambao walianza kipindi cha kwanza wakabadilishwa, alafu wakaingia wachezaji wengine kipindi cha pili. Yote ni kuweza kuangalia kwamba kikosi kinaweza kuwaje ama nani na nani akicheza anaweza kuweza kuwa na chemistry. Nafikiri ndicho kitu ambacho anataka kuweza kukitengeneza kocha Juma Mwambusi, na alizungumza na kusema kwamba anaendelea kufanya hivyo ili kuweza kutengeneza muunganiko katika kikosi chake ili kuwa na timu bora zaidi. Mwambusi anasema hivi: unajua hapa naangalia nani na nani wanaweza wakawa katika combination moja. Tunaendelea kuweza kuangalia vitu hivi ili kuwa na timu bora msimu ujao. Ni maneno ambayo alinukuliwa nayo Juma Mwambusi. Mimi ni nani hasa nisikufahamishe kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Juma Mwambusi. Na wewe ni nani labda hadi ukose kuweza kufuatilia mchezo wa kirafiki wa siku ya leo, Yanga dhidi ya Aigle Noir kutokea pale nchini Burundi, mchezo ambao unanogesha ama mchezo wa kuweza kukamilisha sherehe za kilele cha wiki ya mwananchi, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana, siku ambayo imefanyika mambo mengi makubwa mazuri. Pongezi kwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwa maandalizi mazuri ambayo wameweza kuweza kuyafanya na kuweza kufanikisha ama kuweza kukamilisha jambo hili kwa siku hii ya leo, kwa sababu wengi pia walikuwa wanasubiria kuweza kuona kwamba itakuwaje ama Yanga watafanya nini, na hii ni mara baada ya juma lililopita majirani zao kuweza kufanya wao pia sherehe yao ile ya Simba Day. Sasa ilikuwa ikisubiriwa pia siku ya mwananchi kilele, na watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kuona kwamba ni yapi ambayo yataweza kuweza kufanyika. Na imani kwamba watu wengi wamefurahishwa ama wameweza kuweza kuenjoy. Sasa tunaenda kwenye burudani nyingine ya mchezo wenyewe sasa, kwa sababu hiki ndicho ambacho nafikiri wengi walikuwa wakikisubiria. Achana na mambo mengine yote ambayo yameweza kuweza kufanyika. Yaani hapa ndo kitovu cha sherehe yenyewe. Watu wanataka kuweza kuona zile pasi rula za Carlinhos, wanataka kuweza kuona ile mikimbio ya Tuisila Kisinda, wanatamani kuweza kuona zile pasi za kunyooka za uhakika za Haruna Niyonzima atakavyokuwa akicheza na mtu kama Farid Mussa hivi ama mtu kama Michael Sarpong. Unaona, unafikiria hivi itakuwa ni mchezo wa aina gani ama kikosi kinakutana kwa mara ya kwanza, watu ni vitu gani ambavyo wanaenda kuweza fanya. Dakika 90 ndizo ambazo zitatupa majibu na tutakishuhudia kile ambacho watakifanya nyota mbalimbali ambao wameweza kuweza kusajiliwa na Yanga kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Lakini pia nikukumbushe, baada ya hapo ama baada ya mchezo kuweza kumalizika, takuwa na tathmini fupi ya yale ambayo yameweza kuweza kufanyika. Tutakuwa tukiangazia hapa kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali na mengi zaidi ambayo yatakwepo. Big up sana kwa Jumanne Shego, lakini pia big up sana kwa Martin Paul, lakini big up nyingine nitoe kwa Blue Reef Bungalows, lakini pia big up sana kwa Idi, lakini pia Idi Mwaipaja na Joseph Mzinde, lakini pia natoa big up nyingine kwa Waziri Mlingi, lakini pia natoa big up kwa Joeli Salvatore, lakini pia natoa big up kwa Victor Mtabingwa, na big up nyingine kwa kila mmoja ambaye anaifuatilia Voice Kitaa TV. Leo ndio sherehe yenyewe. Sasa kitumbua kisije kikaingia mchanga. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Na imani kubwa sana leo wananchi wana furaha ile iliyopitiliza. Basi tukutane baada ya dakika 90 kuweza kumalizika, na mimi wacha niendelee kuweza kuandaandaa makabrasha yangu hapa ili tukutane baada ya mchezo kuweza kumalizika.
Wape salamu.